Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya jambo bora kwa Muislamu ni kuhakikisha ya kwamba anaishi na udhu katika maisha yake yote, kwani hakika udhu ni silaha kwa muumini, hakika udhu ni kinga kwa Muislamu. Haikatazwi mtu akawa na udhu na ikafika wakati wa swala akaendelea kuswali bila kutawadha tena, lakini pia haikatazwi na inapendeza zaidi inapofika wakati wa swala mtu akajadidi akatia tena upya udhu wake. Hii inakupa fadhila, inakupa faida, inakupa thawabu zaidi ile unavyokuwa mara kwa mara unatawadha. Katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu anasema, kana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatawadhau inda kulli salat, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akitia udhu katika kila wakati wa kuswali kwake. Qultu kaifa kuntum tasnaun, wakasema je, nyinyi mlikuwa mkifanyaje? Qala, akasema yajzi ahadna alwudhu ma lam yuhdith, alikuwa mmoja wetu akikaa akiendelea na udhu wake akatumia kwa ajili ya kuswali maadamu hajachangukwa na udhu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi yenye mafundisho mawili muhimu sana kwetu sisi. Fundisho la kwanza ni kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye alikuwa akitawadha katika kila wakati wa swala, akitawadha. Kwa nini? Kwa sababu kile kitendo cha kutawadha kina faida, kina malipo, kinakupandisha daraja na kinakukinga na mambo mbalimbali. Lakini Anas radhiallahu anhu anatueleza kwamba wao ilikuwa mtu akiwa na udhu wake anaendelea tu na ibada zake bila kutawadha tena, nalo hili halikatazwi. Ikiwa una udhu umetawadha dhuhuri, ikafika alasiri, ikafika magharibi, ikafika isha, bado una udhu wako, waweza ukaendelea kuswali bila wasiwasi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe yale tusiyoyajua, na Allah atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.